Tamaa mbele, mauti nyuma. Siku zote mshahara wa dhambi ni mauti. Anaamua kumtoa uhai mume wake kwa kumwekea sumu kwenye chakula ili arithi mali, lakini baadaye balaa zito lamfika.
Look at that.
Sasa unataka kujua nini kilitokea? Basi ungana na mimi kwenye simulizi hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kijiji cha Mbuyuni kilijulikana kwa mashamba yake ya ndizi na kahawa, lakini pia kwa familia tajiri ya Bwana Hamisi. Nyumba yake ilikuwa kubwa kuliko zote, yenye geti la chuma lililong'ara na mashamba yaliyotapakaa kila upande. Ndani ya nyumba hiyo aliishi Shadia, mke wake wa miaka 7. Shadia alikuwa mwanamke mrembo, mwenye sura ya kupendeza na macho makubwa yenye kuvutia, lakini moyoni alikuwa na kitu kingine, tamaa. Hamisi ana kila kitu, Shadia alijiwazia mara nyingi. Lakini mimi sijawahi kufurahia maisha. Kila siku mashamba, biashara, kazi. Nataka pesa, magari, safari za mjini na maisha ya kifahari. Na siwezi kuyapata mpaka Hamisi asiwepo. Hamisi alikuwa mume mwema. Kila jioni alileta zawadi ndogo ndogo na hakukosa kumtimizia mke wake mahitaji. Lakini alikuwa na siri moja ambayo hata Shadia haijui. Mara kwa mara, hasa kila mwezi wa mwisho, aliondoka usiku wa manane na kurudi alfajiri akiwa na harufu ya moshi na udongo. Unapokwenda usiku? Shadia aliwahi kumuuliza. Hamisi alitabasamu tu. Ni mambo ya biashara, akajibu. Si kila kitu unaweza kujua, mke wangu. Jibu hilo lilimkera Shadia. Akawa na mashaka zaidi. Sasa tamaa yake ya kupata mali ilichanganyika na wivu na kisasi cha kimya. Usiku mmoja, baada ya chakula cha jioni, Hamisi alivaa shati jeusi na kuondoka tena kimya kimya. Shadia, akishikwa na shauku, aliamua kufuata kwa mbali. Baridi ya usiku ilikuwa kali, upepo ulipiga mashina ya migomba na mwezi ulionekana nusu. Hamisi alitembea haraka hadi kuingia msituni uliokuwa mwisho wa kijiji. Shadia alijificha nyuma ya mti, akimwona akiingia ndani zaidi. Mara akasikia sauti za nyimbo zisizo za kawaida, nyimbo nzito zenye maneno ya ajabu. Moshi mweusi ulipanda angani na mianga midogo ya mishumaa iliwaka katikati ya mti mkubwa. Shadia aliona kivuli cha watu wengine wakiwa wamevaa mavazi meusi, na Hamisi akapiga magoti mbele ya kitu kilichofunikwa kwa ngozi ya mnyama. Wanaongea nini hawa? Shadia alijiuliza huku moyo ukimdunda. Aliona Hamisi akitoa mfuko wa ngozi, akamwaga damu ya mnyama ardhini, kisha akapokea chungu kidogo cha udongo mkononi. Kivuli kikamgeukia upande wake, na Shadia akahisi baridi kali ikimpita mwilini. Alihisi kama mtu amemwangalia moja kwa moja gizani. Haraka akakimbia kurudi nyumbani kabla Hamisi hajamaliza. Usiku huo hakulala. Alijua sasa mumewe alikuwa na siri kubwa, siri ya msituni. Na moyoni mwake akasema, mali hizi lazima ziwe zangu, na kama zinapatikana kwa njia ya giza, nitazipata kwa njia hiyo hiyo. Siku zilizofuata, Shadia hakuweza kumwangalia Hamisi bila kufikiria kile alichokiona msituni. Sasa hakuwa tu na tamaa ya mali zake, bali pia alihisi ana haki ya kuzimiliki. Alienda kwa rafiki yake wa karibu, Bi Asha, ambaye alijulikana kijijini kama mwanamke wa ramli na mitishamba. Bi Asha, Shadia alisema kwa sauti ya chini, nahitaji msaada wako. Nahitaji dawa ya kumaliza tatizo langu. Bi Asha alimwangalia kwa macho makali. Tatizo gani, Shadia? Mume wangu, alijibu. Nataka awe historia. Bi Asha alicheka kwa sauti ndogo. Shida yako ni tamaa, Shadia, lakini nitakusaidia kwa bei. Shadia akatoa bangili ya dhahabu. Hii itatosha. Bi Asha akatikisa kichwa. Itatosha kwa sumu kali zaidi niliyo nayo. Ukimpa hata majina ya mizimu hatayaita. Siku iliyofuata, Shadia alitengeneza chakula kitamu, wali wa nazi, samaki wa kukaanga na juisi ya ukwaju. Alipomimina juisi, akaweka dawa aliyopewa na Bi Asha. Karibu mume wangu, alisema kwa tabasamu. Hamisi alikula kwa furaha, akimsifia mke wake kwa mapishi mazuri. Lakini usiku ulipoingia, alianza kushika tumbo. Jasho likamwagika usoni, na muda mfupi baadaye alianguka sakafuni akikoroma. Hamisi! Hamisi! Shadia alipiga kelele kwa sauti ya bandia, lakini ndani ya moyo wake alihisi furaha ya ushindi. Asubuhi, kijiji kilijaa huzuni. Hamisi alizikwa kwa heshima kubwa, watu wakilia na kusifia wema wake. Lakini Shadia alisimama mbele ya kaburi akitabasamu kimoyomoyo, akijua mali zote sasa ni zake. Baada ya siku za maombolezo, karatibu za urithi zilianza. Shadia alipewa hati za mashamba, magari na akaunti za benki.
Kila kitu kimeandikwa kwa jina lako, mwanasheria alisema. Shadia alihisi moyo wake ukiruka kwa furaha. Alianza kufurahia maisha aliyoyatamani. Alivalia nguo ghali kutoka mjini, alikaribisha marafiki na sherehe kila mwisho wa wiki. Na alianza hata kutembelewa na wanaume aliowahi kuwaficha. Lakini usiku wa kwanza baada ya urithi, mambo yasiyo ya kawaida yalianza. Saa 6 za usiku, mlango wa mbele ulianza kubisha kwa nguvu, bonge, bonge, bonge. Shadia aliposogea, hakukuwa na mtu. Lakini chini, aliona nyayo za damu zikielekea moja kwa moja hadi chumba cha mumewe. Alipiga kelele na kukimbia chumbani kwake, akajifunika kwa shuka. Lakini usiku huo, aliota ndoto mbaya, Hamisi akimwangalia kwa macho mekundu na kusema kwa sauti nzito, "Shadia, mali hizi sio zako, utazilipa kwa damu." Alipoamka, jasho lilikuwa limelowanisha shuka. Lakini Shadia alijifariji, akisema moyoni, hizi ni ndoto tu. Mali ni zangu sasa. Nitaendelea kufurahia. Hakujua ndoto hizo zilikuwa ishara ya mwanzo wa balaa kubwa zaidi. Wiki ya kwanza baada ya mazishi, Shadia alianza kugundua mambo ya ajabu. Kwanza, mifugo waliokuwa shambani walianza kufa mmoja baada ya mwingine. Daktari wa mifugo alipoitwa, alisema hakuna ugonjwa wowote. Kila mnyama alionekana kufa ghafla bila sababu. Siku iliyofuata, alipoenda benki kutoa pesa, alipochukua pochi, aliona ikijaa udongo wa kaburi na mkono wa Hamisi ukijitokeza kwa muda mfupi. Shadia alipiga kelele mbele ya watu na kukimbia nje bila kuchukua pesa. Watu wa kijiji walianza kupeana macho, wakijiuliza kama Shadia amepagawa. Usiku wa pili, mlango ulianza kubisha tena. Safari hii, nyayo za damu zilipanda mpaka chumbani kwake na kutoweka chini ya kitanda chake. Shadia alijua kuna kitu kimekaa humo, lakini hakuthubutu kuangalia. Sauti ya Hamisi ikasikika kwa mbali, ikimuita, "Shadia, Shadia." Alijifunika shuka na kusoma dua alizozoea, lakini sauti haikukoma hadi alfajiri. Mambo yakazidi kuwa mabaya. Kila siku alipojaribu kununua kitu kwa pesa za Hamisi, bidhaa hiyo iliharibika. Alinunua gari jipya, likawaka moto usiku huo huo. Alileta viti vipya vya sebuleni, asubuhi alikuta vimejaa damu na manyoya ya ndege. Chakula alichonunua kilianza kuoza haraka hata kabla hakijapikwa. Ndoto zikawa za kila usiku. Hamisi alikuwa akija akiwa amevalia nguo za mazishi, akimwambia, "Mali hizi ni za agano na wewe umelivunja. Kila siku ukila, ukivaa, ukitumia, unalipa deni." Shadia alianza kupoteza hamu ya kula. Macho yake yakaanza kuingia ndani, na marafiki waliokuwa wakija kusherehekea wakaacha kuja baada ya kuona mambo ya ajabu yanayotokea nyumbani kwake. Siku moja, alipokaa sebuleni, alisikia kelele kubwa jikoni. Alipokimbia, alikuta sahani zote zikiwa zimevunjika na kwenye ukuta maneno yaliyoandikwa kwa damu: "Deni halijalipwa." Hapo Shadia alijua kuwa nguvu zilizokuwa zikimfuata hazikuwa za kawaida. Ndipo akafikiria kumrudia Bi Asha, yule mchawi aliyempa sumu, ili amsaidie kuondoa balaa. Sasa nyumba ya Hamisi haikuwa tena mahali pa sherehe, bali pa hofu. Jirani walianza kusema maneno ya chini chini. "Shadia amebadilika," walinong'ona sokoni. "Kila mara anaonekana kama mtu aliota balaa. Nyumba yake inasemekana inalia usiku." Polisi walifika siku moja kuchunguza kifo cha Hamisi baada ya uvumi kuzidi. Bi Shadia, askari mmoja alisema, "Tulipata malalamiko ya watu kwamba kifo cha mume wako kilikuwa cha ghafla mno. Kuna jambo unaloficha." Shadia alijifanya kulia na kusema, "Hamisi alikuwa na matatizo ya tumbo. Alikufa kwa bahati mbaya." Hakukuwa na ushahidi wa kumtia hatiani, hivyo polisi waliondoka. Lakini watu wa kijiji walizidi kumtazama kwa mashaka. Usiku uliofuata, Shadia alihisi kama kuna mtu amekaa kitandani mwake. Harufu ya udongo wa kaburi ikajaa chumba. Aliposogea kidogo, alihisi kitu kizito kikilalia miguu yake. Sauti ikasikika tena, sasa ikimnong'oneza karibu na sikio. "Shadia, inakusubiri msituni. Ukichelewa, hautapata nafasi ya kujitetea." Kwa mara ya kwanza, Shadia alilia kwa sauti, akihisi kweli anakaribia kuangamia. Asubuhi iliyofuata, bila kupoteza muda, Shadia alimfuata Bi Asha. Alimkuta akiwa anachoma uvumba kwenye kibanda chake cha uchawi. "Bi Asha, naomba msaada," Shadia aliomba huku akitetemeka. "Roho ya Hamisi inanisumbua kila siku. Mali ninazozimiliki zinaniletea balaa. Tafadhali nifanyie dawa ya kuondoa haya." Bi Asha alimtazama kwa macho ya huruma, kisha akatikisa kichwa. "Shadia, nilikuonya," alisema kwa sauti ya chini.
Mali za Hamisi hazikuwa mali za kawaida. Zilitokana na agano. Ulipomua, ulivunja agano hilo. Sasa mizimu inataka malipo yake, na malipo ni wewe. Shadia alipiga magoti akilia. Sitaweza kuishi hivi. Tafadhali, fanya kitu. Bi Asha alijibu kwa sauti ya kutisha, hakuna dawa ya kuzuia hii. Njia pekee ya kulipia ni kurudisha kile ulichopata na kutoa dhabihu kubwa zaidi. Dhabihu gani? Shadia aliuliza, machozi yakitiririka. Bi Asha alinyamaza kwa muda, kisha akasema, dhabihu ya damu yako mwenyewe au ya mtu unayempenda zaidi. Ukikataa, mizimu itachukua kila kitu kwa nguvu. Shadia alitoka mbio, kichwa kikipiga kelele. Sasa hakuwa tena na furaha ya mali, bali hofu ya kifo. Lakini ndani ya moyo wake, tamaa haikuwa imekufa. Nitapata njia nyingine, alijisemea. Siwezi kutoa maisha yangu. Labda kuna mtu mwingine wa kutoa kafara. Siku chache zilizofuata zilikuwa za mateso makali kwa Shadia. Kila alipolala, alisikia vicheko vya wachawi na sauti za mizimu zikimzunguka. Kila usiku ndoto zilikuwa nzito zaidi. Sasa alijiona amefungwa minyororo na Hamisi akimvuta kuelekea msituni. Alipoamka siku ya tatu, alikuta kila kitu ndani ya nyumba yake kikiwa kimechafuka na damu. Ukutani, maneno mapya yalikuwa yameandikwa: usipokuja usiku huu, tutakuja tukukuje. Shadia alijua hana budi. Usiku ulipofika, alivaa kanga nyeusi na kuingia msituni peke yake. Upepo ulikuwa mkali, mti mkubwa katikati ya msitu ulikuwa ukitikisa kama unalia. Mara ghafla, mianga ya mishumaa ikawashwa peke yake. Kivuli cha Hamisi kikajitokeza, kikiwa kimejaa udongo wa kaburi, macho yake yakiwaka kama makaa. Shadia, sauti nzito ilisema, ulidhani unaweza kuchukua mali za agano bila kulipa bei? Shadia alilia, akapiga magoti. Nisamehe. Sitaki tena mali hizi. Chukua kila kitu, acha roho yangu iishi. Lakini wachawi wa msitu walitokea wakiwa wamezunguka mduara, wakisema kwa pamoja, deni lazima lilipwe. Mali zako tayari zimechomwa, sasa nafsi yako ndiyo kafara. Sauti ya radi ikasikika na moto ukazuka chini ya mti. Shadia alipiga kelele ya mwisho. Kivuli cha Hamisi kikamvuta ndani ya moshi mzito. Asubuhi iliyofuata, watu wa kijiji waliona nyumba ya Hamisi ikiwa imeteketea kwa moto bila mtu kuuchoma. Hakuna kitu kilichosalia isipokuwa majivu. Shadia hakuwahi kuonekana tena. Kijiji cha Mbuyuni kilikaa kimya kwa siku nyingi. Watu walihusiana na matukio yale kama onyo kutoka kwa dunia ya roho. Wazee walikusanya vijana na kuwasimulia hadithi ya Shadia. Mali za tamaa hazidumu. Tamaa ni sumu inayoua roho kabla ya mwili. Mashamba ya Hamisi yalibaki pori kwa miaka mingi, kwani hakuna mtu aliyethubutu kuyagusa. Walisema usiku, sauti ya Hamisi na Shadia huimba wimbo wa huzuni msituni, kama ukumbusho wa agano lililovunjwa. Hivyo kijiji kilijifunza kuheshimu mali na kuogopa tamaa ya moyo. Hadithi ya Shadia ikawa mithali miongoni mwao, kila mtu akitahadharisha mwingine: usitamani mali ya mtu kwa njia ya damu, la sivyo mali hiyo itakulipa kwa damu yako mwenyewe. Hapo ndio mwisho. Nadhani utakuwa umejifunza kitu. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii, like na pia weka maoni yako kwenye comment hapo chini. Mtayarishaji wa simulizi hii ni King Rhino MC Seba. Tukutane tena katika wakati mwingine. Asante kwa kuangalia.